Goni Ruoth erokamano
Namrudishia mfalme shukrani
ma wasebiro e nyime
ambaye tushakuja mbele yake,
kendo moseyawonwa piny nono.
ambaye ametufungulia nchi bure.
Chunya mor e nyim warruok maduong'
Moyo wangu ina furaha mbele ya wokovu kubwa ambaye ilitendeka kwa maisha yangu.
mano otimore ni ngimana. A Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Onego ibed mamor nyathi Nyasaye.
Unastahili uwe na furaha, mtoto wa Mungu,
Nikech Nyasaye oyawoni piny nono.
kwa maana Mungu amekufungulia nchi bure.
Kendo kiwuoyo kuom pako Nyasaye,
Tena wakinenea kwa kusifu Mungu.
to onego chunyi pak Nyasaye.
Nafaa moyo wako isifu Mungu.
A Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kiwuotho sani jo Nyasaye, kata kidhi e osiptande madongo gi matindo,
Ukitembea saizi watu wa Mungu, hata ukienda kwa hospitali kubwa na madogo, Bwana asifiwe.
Yesu opaki. Chunyi nyalo gombo mondo ipak Nyasaye.
Moyo wako inaweza tamani usifu Mungu,
Kendo chunyi nyalo gombo mondo iti ni Jehova.
na tena moyo wako inaweza tamani utumikie Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Miyo ka misumba Nyasaye chur matek kuom gimiluongo ni pako Nyasaye.
Kama mjakazi ananguruma kwa nguvu kwa kitu inaitwa kusifu Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Awinjo ka chunya ywak.
Na tunaona kama moyo wangu inalia, na sisi tulikuwa kwa msingi ya kusifu Jehova.
Wan wadonjo e mise mar pako Jehova. Sama ne wapako Nyasaye, ne wanyalo yudore mon ariyo kata mon adek
Wakati tulikuwa tunasifu Jehova, tunaweza patikana wanawake wawili ama watatu
moyie mondo oel buombgi kapako Jehova.
ambao wamekubali kufunua mabawa zao kusifu Mungu.
To sama wapako Nyasaye, tie mar Nyasaye ne nitie.
Wakati tunasifu Mungu, uwepo wa Mungu kulikuwepo.
Muma wacho ni Nyasaye odak
Agano linasema Mungu anaishi kwa mkutano walio na nguvu.
e chokruok mar joma nigi teko. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Haijalishi ni un ji adi.
Haijalishi mko wangapi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata utin haijalishi e nyim Jehova.
Hata kama mko wachache, haijalishi mbele ya Jehova.
Nyasaye odak e chokruok mar joma nigi teko.
Kwa kuwa Mungu anaishi kwa mkutano kwa walio na nguvu.
Agoni Ruoth erokamano.
Nimeshukuru Mungu.
Wach mamako madhoga jowadwa.
Kitu ambacho inanishika kinywa, Mungu anasifiwa.
Ni Nyasaye ipake. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Awinjo ka Nyasaye lor.
Nasikia kama Mungu anashuka na Mungu anataka ule anaweza angukia.
To Ruoth dwaro kama nyalo lwarie. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye biro gi pi maduong'.
Mungu anakuja na uwepo wake kubwa, na Mungu anataka ule anaweza mtafuta, anatafuta mahali anaweza angukia ipo.
O Nyasaye manyo kama dilwarie. Oyudo kama onyalo lwarie onge. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amina.
Obiro gi teko maduong'.
Anakuja na nguvu zake kubwa,
Kendo misumba ma Nyasaye nyalo chur kapako.
na mjakazi wa Mungu ananguruma kasifu, anaita bingu ili bingu ishikwe.
Oluongo polo mondo polo olor. Gimomiyo iluongo polo mokwongo en ni mondo wachak kod polo no.
Kwa nini wanaita bingu wa kwanza? Ili tuanze na hiyo bingu.
Ka misumba Nyasaye chung', ochung' ka en kod Nyasaye.
Kama mjakazi wa Mungu akisimama, anasimama kama kuna Mungu, anasimama kwa wale walio na Jehova ambao wanangoja Mungu anataka kunena aje.
Kendo ochung' e dier joma ni kod Jehova. Orito ni Ruoth idwa wuoyo nang'o? Agoni Yesu erokamano.
Nimesifu Yesu.
A Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Amena. Wan gi joma orito mondo yalnigi winjo.
Amina. Tuko na wengine wanangoja uhubiriwe usikivu ili waelezewe usikivu.
Kendo mondo olernigi gimiluongo ni winjo. A Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Ng'ama owar onego bed ni gi winjo kila saa.
Ule ambao ameokoka anafaa kuwa na usikivu kila wakati.
Kia ni Ruoth nyalo wuoyo nade?
Ujue Mungu ataongea aje.
To kok iiko winjo ni dhi e dier ot.
Kama hujatengeneza usikivu kutoka kwa nyumba, mwanamke anaweza funga lango lake, anasema Mungu naenda hekalu wako.
Dhako nyalo loro wang' dhoode. Kendo koni Ruoth anachomo hekalu mari maler. Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Ruoth kachopo to miya winjo kanyo.
Nikifika hapo nipe usikivu hapo.
Nikech samoro ni dhako ma jamasira.
Kuna mwingine ule wa dhiki.
Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Samoro ni dichuo mokwamo molewo.
Kuna mume ambaye amekwama amechelewa,
Dichuo modong' maonge kama mak maber.
ule amebaki hana mahali pa kushika.
Ng'eny ni dichuo ma en geno mana kuom Jehova.
Kuna ule anatumaini kwa Jehova,
Yaani winjo ni kila siku haiko kila mara.
ile usikivu wake ameandaa kila mara.
Odwa winjo ni to Ruoth iti wuoyo nang'o?
Anataka kusikia mfalme unaongea aje.
A Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Kendo nyalo seto konde te ma Nyasaye wuoyogo.
Anaweza seti kila kona Mungu ananena.
Kata Nyasaye wuoyo mos onyalo winjo.
Hata kama Mungu ananena polepole anaweza sikia.
To en ng'ama oikore kod parone gi riekone.
Ni ule amejiandaa kwa mawazo yake na hekima yake.
Achunya miyo nying Yesu no duong'.
Utukufu kwa Mungu.
A Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Nyasaye madwa mondo mi owuo koda kendo.
Mungu ambaye anataka kunena nasi tena.
Akoni Ruoth ni.
Kuja tu tuombe.
Kendo dichuo moro ne orom kode e wang' yo.
Kuna mume mwingine alimsanya kuja tu kwa kuomba.
Ai samoro jawadu nokone osiepna binie kama waleme.
Ama mwingine rafiki aliambia kuja tuone mahali tunaomba.
E sama nyi donjo ni iyudo ka kanyo ber ni ipake maber.
Wakati uliingia ulipata hapa ni mzuri, watu wanasifu vizuri.
Samoro dhako kanyo idonjo iyudo ka kanyo ipake ber manade.
Pengine mwanamke ukiingia hapo ulipata watu wanasifu vizuri.
Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Amina.
Amina.
Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Yesu opaki.
Amina.
Ok ayal ga winjo an.
Mimi sihubiri usikivu.
Yesu opaki.
Amina.
Nikech chandruoga losonaga winjo.
Mi ufalme wangu inatengeneza usikivu.
Jowadwa kama nya ae losonaga winjo.
Mahali nilitoka inatengeneza usikivu.
Kama nya ae losona winjo.
Mahali nilitoka inatengeneza usikivu.
Nikech ayudo ni kok awinjo maber, to wasika nyalo chako duogo kendo.
Kama sijasikia vizuri, maadui zangu wanaweza rudi tena.
Ne gichako gilawo jo-Israel.
Walirudi kufuata wana wa Israeli.
Agoni Ruoth erokamano.
Nimesifu mfalme.
A Yesu opaki.
Amina.
Farao nochako lawogi.
Farao alimfuata tena wakati walishamuacha.
To sama nosewegi, ka Musa odagi, ni wan wadhiyo.
Kama Musa amekataa, sisi tunaenda.
A Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Nowegi ma gidhi.
Hiyo waliacha wakaenda.
Farao nochako paro, ere kaka wawe jogi kendo?
Farao akakumbuka tena, kwa nini tumeacha hao watu?
En ng'ama notinwa?
Ni nani atatutumikia?
Agoni Yesu erokamano.
Nimesifu Mungu.
Nochako lawogi.
Aliwafuata tena.
A Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Chunya luor e nyim Jehova.
Niko na uoga mbele ya Jehova ambaye ushagundua kwa maisha yako, maadui wanaweza kufuata tena kama hujatengeneza usikivu vizuri, hawako mbali na wewe.
Isefwenyo e ngimani ni wasiki nyalo chako lawi kendo. Kok iloso winjo maber, ok gin mabor kodi. A Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Mungu.
Ok gin mabor.
Hawako mbali na wewe.
Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Kaka idwa nolerni winjo.
Hata kama unataka kuhubiri usikivu, hakuna kitu washafundisha, hakuna kitu washahubiri.
Onge gima pok opuonji. Be onge gima pok oyali. Joyalo oseyalo.
Wahubiri wamehubiri, washafundisha kitu ambaye inaweza ishi na mwanamke, kitu ambaye inasimama na mwanamke, ambaye anasimama na mume.
Jowadwa gisepuonjo. Wach manyalo dagi dhako. Wach manyalo chung' gi dhako. Wach manyalo chung' gi dichuo. A Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Makata donjo e piny kaluo.
Hata kama ifika kule Kaluo, hakuna kitu inamsumbua.
A gima chande onge. Nikech ong'eyo wach manoting'o.
Anajua kitu alipeana, anajua kitu alilishwa.
Ong'eyo wach manopidhe. En wach man gi loch.
Ni kitu ambaye kuna ushindi, kitu ambaye inaishi na mtu.
Wach madak gi ng'ato. A Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Wamiyo nying Yesu duong'.
Utukufu kwa Mungu.
Wamiyo nying Yesu duong'.
Amina.
Wach Nyasaye mowacho ni ngima kendo wachno tiyo.
Neno la Mungu ambayo inasema ni uhai, inafanya kazi.
Obith moloyo pala mar ligangla.
Ni nguvu kushinda kisu ya simu.
Wachno donjo e paro mar ng'ato.
Inaingia kwa akiba ya mtu, inaingia kwa nguvu ya mtu.
To donjo e chuny ng'ato ma iye. Yesu opaki.
Amina.
Amina. En wach ma kodonjo to kata juogi emochung'.
Amina. Kitu ambayo ikiingia, hata kama masume imesimama, hiyo kitu ndio inatoka inaenda.
To juogi ema dhum to dhi. Nikech wach mangima odonjo.
Hiyo kitu hiyo imeingia.
To kama ngima odonje, chandruok ema ringo to a.
Wakati hiyo moto imeingia, usuma inatoka na hiyo kitu inakuwa huru.
Oweni ngima bedo thuolo. A Yesu opaki.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Mungu.
Awacho ni chandruok ng'ato loso winjo.
Nasema dhiki ya mtu inatengeneza usikivu.
Amiyo nying Yesu duong' jo Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Chandruok ng'ato kama obetie nyalo miyi winjo matek jowadwa.
Dhiki ya mtu inaweza mfanya mtu asikie kama hujahubiriwa vizuri.
Pok oyali maber kata kok opuonji. Agombo mondo achik ita mang'eny.
Nataka nitege kisikio nisikia kama wananena kwa mkono ambaye andika.
Nya winjo kiwuoyo kuom lwedo manondiko. Yesu opaki.
Utukufu kwa Mungu.
Amina. Lwedo manondiko no onyalo ndiko sa asaya.
Amina. Mkono ambaye andika inaweza andika wakati wowote.
To koyudo kok niloso winjo, ikawo wach mikano e chunyi.
Kama hujatengeneza usikivu, ukachukua neno ukaweka kwa moyo, unaweza kupata neno imekushinda.
Inyalo po ka wach oloyi. Jowasiki nyalo nyieri.
Maadui wanaweza
To
Haleluya.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amina.
Dhako onego iyud wach.
Mwanamke anafaa kutafuta neno.
Onego iyud wach midakgo.
Unafaa kutafuta neno ya kuishi nayo.
Ok wach ma pod inoni.
Si neno unakaa tu nayo.
Ni nyareno tidhi nade?
Unafaa hivi.
To kae titimo nang'o?
Hiyo unafanya aje?
Adwa wach ma dhako dakgo.
Taka neno mtu mwanamke anaishi nayo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki. Wach ma dichuo dakgo.
Amina. Mwanamke mume anaishi nayo.
Ne gipidhowa wach.
Wanalisha neno.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ka wan e piny Kaluo.
Tukiwa kule Kaluo tulilishwa neno.
To nikech nopidhwa wach. Modak e ngimawa.
Inaishi kwa maisha yetu.
Ma wach orure gi remo.
Neno ikachanganya na damu.
Mano wach mok chanda.
Hiyo neno inisumbui.
Kata wasiga wuoyo.
Hata kama adui ananena, anisumbui maisha.
Ok chand ngimana. Nikech nomiya wach.
Nililishwa neno ili niishi na neno, inisumbui maisha.
Mondo adag gi wachno. Koro mano ok chand ngimana. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Chunya luoro nying Jehova.
Moyo kuna uoga mbele ya Jehova, ule atafundisha maisha yangu.
Jal madwa puonjo chunya. Amiyo nying Yesu no duong'.
Nimesifu Mungu, niko na uoga mbele ya Mungu.
Aluoro nyim wuonenago. To sama anenogi, asalute mbelegi.
Wakati nimewaona na salute mbele yao, neno ambayo walinipea, nilipea naweza ogopa.
Nikech wach mane gimiya, naparo ni anyalo luor. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Duong' odog ni Yesu.
Haleluya. Tukufu kwa Mungu.
Amina. Ni ok apuonj ga winjo.
Amina. Si ubiri usikivu, sifundishi usikivu, ndio ufunguliwe mawazo.
An ok apuonj winjo. Idwaro nyaka yaw pachi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni dhi e nyim Jehova.
Wewe ulijua unakuja mbele ya Jehova, ule anaweza yote.
Jal manyalo gik moko duto. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gimomiyo gimoro nyalo chung' sama ok iwinjo wach.
Ndio kitu inaweza simama, hujasikia neno, unaishi na hiyo neno.
Idhi midak gi wachno. Mano wach obedo gir kedoni.
Hiyo kitu ikakuwa kitu ya kupigana, ambaye inaweza simama mbele yako.
Mano wach nyalo chung' e nyimi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amina.
Donge Nyasaye nitie.
Wewe Mungu wetu yupo, ambaye anataka kunena nasi, ananena nawe, anene nami.
Adwa nowuo kodwa. Owuo kodi to wuo koda. Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Mungu.
Ajawacho e ngimana pile.
Neno anasema kila siku, mimi niko kwa barabara natembea, kuna vitu vikuu kwa hii njia.
Ni pod ane awuotho. Nitie gik madongo e yorni. To yorni en yo madiny.
Hii ni njia pana, vitu kuu ziko hapo.
En gik madongo nitiere. Inyalo romo godiek.
Unaweza kukutana na fisi, unaweza kukutana na mwiba, unaweza kukutana na maadui ngumu, unaweza kukutana na moyo wa Goliath.
Inyalo romo gi pedo. Inyalo romo gi wasigu matek. Inyalo romo gi chuny Goliath. To ka opuonji wach, michomo Goliath tir.
Kama hujafundishwa neno na upendo na Goliath, hiyo kitu hakuna kulenga, hakuna kwenda kushoto kulia, utalenga hiyo neno.
Yorni onge baro. Onge dhi acham kata chien. Ibiro chomo wachno tir. Haleluya.
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
Odog ni Yesu. Omiyo agombo mondo opuonja.
Nataka nifundishwe, nimempea Mungu tukufu, utukufu kwa Mungu.
Amiyo nying Yesu no duong'. Duong' odog ni Yesu. Jal madwa nopuonj ngimana.
Yule ambaye anataka kufundisha maisha yangu, nataka kunivisha na chuma ili nishinde maadui kila siku.
Adwa norwaka gi chumbe madongo. Mondo mi alo wasika. Kinde duto pile ka pile. Adwa nanyis wasigu niya.
Nataka kuambia maadui, nimebeba neno.
Ni ating'o wach. Haleluya.
Haleluya, nimempea Mungu tukufu.
Amiyo nying Yesu duong'. Chunya goni Yesu erokamano.
Moyo wangu nishukuru Mungu.
Ok adwar mondo mi asom Muma.
Nataka nisome agano, sitaki nisome agano.
Ok adwar nasom Muma. Nikech Baba biro chiegna.
Baba anakuja nyuma langu ili asome agano.
Mondo mi asom Muma. Yesu opaki.
Utukufu kwa Mungu.
Aluoro e nyim wach.
Niko na uoga mbele ya neno, neno Baba amebeba, ambaye amefanya ndio binadamu, imefanya imeabisha maadui.
Wach moting'o. Wach momiyo abedo dhano. Wach mokuodo wi wasika. Chunya miyo nying Yesu duong'.
Utukufu kwa Mungu.
Wach madak gi dhako.
Neno ambayo inaishi na mwanamke inaishi na mume.
Wach madak kod dichuo. Iwinjo dhako kama ibetie.
Unasikia mume mahali umekaa, neno ambayo mhubiri amebeba, hiyo neno iko na ushindi.
Wach ma jayalo ting'o. Man gi loch. Thuolo moro nya winjo koywak matek.
Wakati mwingine nasikia kilia kwa nguvu.
Chieng' tich ariyo ka wan e chokruok.
Siku ya Jumatatu tukiwa kwa mkutano, hata jumuiya yangu ililia, nikasema Mungu watu wanaenda wapo?
Akia ni an be chunya noywak. Akoni Ruoth to ji dhi kanye? Be ma wach mane wayudo?
Hiyo kitu nilitapata wakati mneno la kuja
Kama wach biro, kama wach donje onge.
Erokamano.
Utukufu kwa Mungu.
Miyo nying Yesu duong' uru.
Nisifu Mungu.
Agoni Yesu ni erokamano.
Nisifu Mungu.
Jal madwa nopuonj ngimana.
Yule ambaye anasifu Mungu, ambaye anataka kunena nasi, anataka kunitengeneza.
Jal madwa nomiyo wuo koda. Jal madwa mondo mi olosa. Anya wacho ni Nairobi ber jowadwa.
Nasema Nairobi ni mzuri.
Agoni Yesu ni erokamano.
Utukufu kwa Mungu.
Wan gi wasigu maruto.
Tuko na maadui ambao wananguruma.
Kidonjo to irado ni dhi e rangach.
Ukifika nyumbani ananena na wewe uso kwa uso.
Owuoyo kodi wang' wang'. Okoni donjo kawuono idonjo.
Anasema leo umeingia.
To kok ichung' kod wach motegno, wasigu biro tieki.
Kama hujasimama na neno kwa nguvu, maadui watakumaliza, watakushinda, watakucheka, utaishi na neno.
Wasigu biro loyi. Ibiro nyieri. Kata kidagi wach. Yesu opaki.
Utukufu kwa Mungu.
Amina.
Amina.
Yesu opaki. Chunya omiyo nying Yesu duong'.
Moyo wangu inafaa Mungu
Jahelo chung' mondo ipuonj jogi.
Mhubiri, amka usiku.
Yesu opaki jo Nyasaye. Jatich Nyasaye chung' malo.
Mjakazi wa Mungu ainuka, unene na hao umati.
Mondo iwuo kod ogandani. Yesu opaki jowadwa.
Bwana asifiwe.
Chunya gombo mondo aradi gi wachno.
Moyo wangu natamani nikutane na hilo neno.
Nikech afundo sika adhiyo.
Nimebeba mzigo naenda.
Akia wasigu moketona bura.
Sijui maadui gani wameleta hukumu.
Weche magiwacho be akia.
Vitu wanasema sijui.
Agoni Yesu erokamano.
Utukufu kwa Mungu.
Ambaye nimesikia.
Puonji.
Ni vitu hazistahili tena kufundishwa.
Sama igolo ng'ato, tigoli kod gigi te.
Wakati mtu anatolewa, unatolewa na vitu vyako vyote.
Onge gima dong' manyalo dong' chien.
Hakuna kitu kinabaki ambaye inaweza baki nyuma.
Obed nyathini, obed pesani, gimoro amora nigoligo.
Iwe mtoto wako, iwe ni pesa zako, kila kitu chako kinaondolewa nawe pia.
Onge gimoro ni ne dong'.
Hakuna kitu kilikuwa kinabaki.
Yesu opaki.
Amen.
Agoni Yesu erokamano.
Mrudishie Yesu shukrani.
Yesu opaki.
Amen.
Tiyo ni Jehova Nyasaye.
Kutumikia Jehova Mungu.
Yesu opaki.
Amen.
Chakruok.
Mwanzo.
Adwa nasom wach e chakruok.
Nataka nisome agano moja hapo kwa Mwanzo.
Chakruok 12.
Mwanzo 12.
Wuok, wuok, dhi e wuok.
Kutoka.
Wuok 12 matindo 31.
Kendo noluongo Musa gi Harun gotieno.
Tena aliita Musa pamoja na Harun usiku.
Nowacho,
Akawaeleza.
"Wuoguru ua e kind joga." Kendo noluongo Musa gi Harun gotieno. Nowacho, "Wuoguru ua e kind joga, un kod nyithind Israel bende. Dhiuru uti ni Jehova kaka usewacho. Bende kawuru rombu gi dhou kaka usewacho. Kendo dhiuru kendo gwedha an bende."
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Agoni Ruoth erokamano.
Mrudishia mfalme shukrani ambayo nataka tutumikie.
Ma wadwa ni mondo watine. E akia lere maber ahinya.
Sijui kueleza sana.
E sama nowar chunya, nonyisa nadhi giga te.
Wakati niliokolewa roho yangu, niliambiwa niende na vitu zangu zote.
Onge gima ne dong' kata achiel.
Hakuna kitu kilikuwa kinabaki hata moja.
Yesu opaki.
Amen.
Warruok odonjo kuom ng'ato.
Wokovu ikiingia kwa mtu, unaenda na vitu vyako vyote.
Idhi kod gigi te. Mano wach mosechung' kodwa.
Hiyo ndio jambo ishasimama na sisi.
Kendo tiyo ni Jehova Nyasaye.
Tena kutumikia Jehova Mungu, hiyo ndio mtu anaweza fikiria.
Mano e gima dhako nyalo paro. Ka koro weche tek.
Kama maneno ni magumu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Farao nyiso Musa.
Farao anaeleza Musa, tena nendeni, nendeni.
Kendo dhiuru. Dhiuru. Yesu opaki. To Nyasaye osewuoyo kode.
Amen. Mungu ashanena na yeye aache Waisraeli waende wamtumikie, na akakataa.
Nowe jo-Israel mondo odhi otine. To odagi. Wachno nomiyo Nyasaye.
Neno hiyo ilifanya Mungu akafanya vitu makubwa, akaua hadi watoto wa kiume, hadi watoto wa Farao walikufa.
Notimo gik madongo. Monego nyaka nyithindo machuo. Nyaka nyithi Farao notho. Wuod Farao notho.
Kijana Farao akaaga, sababu roho yake ilikuwa ngumu.
Nikech chunye ne tek. Ka Nyasaye wuoyo kode, nowe jogi odhi otine.
Kama Mungu ananena na yeye, awache watu wake aende mtumikie.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sama mano notimore, ka koro nyithindo ma yawuoyi inego te, nochuno Musa.
Wakati hiyo ilitendeka, kama watoto wake wa kiume wanakufa, ililazimu Musa,
Nochuno Farao.
ililazimu Farao, akaita Farao Musa na Harun.
Moluongo Musa gi Harun. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Okoni Musa ni winjo.
Akawaeleza Musa, unasikia?
Dhiuru mondo udhi ti ni Jehova Nyasachu.
Nendeni muende mtumikie Jehova Mungu wenu.
To sama udhino, kawuru gimoro amora.
Na wakati mnaenda hivyo, chukueni vitu, kila kitu, kuchukueni hadi ng'ombe zenu, kila kitu mchukue mwende.
Kawuru nyaka dhou. Gimoro amora ukaw udhi. Gimomiyo ninyisogi?
Kwa nini walikuwa wanaelezwa?
Nikech Musa nosenyise.
Sababu Musa alishamweleza.
Yesu opaki.
Amen.
Ni onge gima dong' mibiro wakia.
Hakuna kitu kitabaki, sababu hatujui kile kitu Mungu atataka.
Gima Ruoth biro dwaro. Samoro biro dwaro mbong dhiang'.
Pengine atataka kikwato cha ng'ombe.
Yesu opaki.
Amen.
Nomiyo Farao onyise ni dhiuru.
Ilifanya Farao akawaeleza, enendeni, muendeni na vitu vyenu vyote, chukueni hadi ng'ombe zenu, kila kitu yenu mchukue, muende mtumikie Jehova Mungu wenu.
Kew gigu te. Kawuru nyaka dhou. Gimoro amora ukaw mondo udhi ti ni Nyasachu. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Awuoyo gi jal mane ogol.
Na neno yule alitolewa,
To
Alikuwa anafanya kazi ngumu.
Mwandu ni kethore.
Tena vitu zako zilikuwa zinaharibika.
Nidhi e osiptande madongo.
Ulikuwa unaenda kwa hospitali kubwa kubwa na unapeleka vitu kubwa kubwa huko, haukuwa na usaidizi.
Titero gik madongo kuro. To nyo onge konyruok. To sama nibiro warruok, ma Nyasaye ogoli e lwet Farao.
Na wakati uliingia kwa wokovu, Mungu, wakati Mungu alikuondoa kwa mkono ya Farao, amen, ukapata makupumzika.
Yesu opaki. Miyudo yweyo. Ruoth ne ogoli mondo idhi itine.
Mfalme alikuondoa uende mtumikie, si eti uketi utumikie Jehova Mungu.
Ok mondo mi ibedi, to mondo iti ni Nyasaye. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Amena.
Amen.
Nyo ogoli mondo idhi iti.
Uliondolewa uende utumike.
Yesu opaki.
Amen.
Amena.
Amen.
Nopuonjo nogolonwa dhi ti.
Tulifundishwa tukaondolewa tuende tumikie Jehova Mungu.
Mano wach mane watiyo.
Hiyo ni jambo tulikuwa tunafanya.
Be kanisa ne ok chandwa.
Tena kanisa haiko inatusumbua.
Ifwenyo ng'ama chulo kanisa.
Tena ukiuliza nani analipa kanisa, haipigwi harambee.
Ok gona harambee. Nikech ne ogolwa mondo wati.
Sababu tuliotolewa ili tutumike.
Yesu opaki.
Amen.
Ng'ato achiel oromo chulo kanisa.
Mmoja ametosha kulipa kanisa.
Nikech nofwenyo nogole mondo odhi oti.
Sababu aligundua alitolewa yeye aende tumikie.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kikowo jayalo.
Wakisubiri wakisindikiza mhubiri.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Mano gima ok chand jakwath.
Hiyo kitu haisumbui mchungaji.
Nikech en gi joma nyogol mondo odhi oti.
Akona wenye waliondolewa waende mtumikie.
Iyudo ka mon ting'o bedegi.
Unaona wanawake wakiinua mkono na wanaume pia wanainua mkono.
Chuo ting'o bedegi. Ni en makowo jayalo.
Mimi ndio nasindikiza mhubiri.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech ogolwa mondo wati.
Sababu tuliondolewa tuende tumikie.
Agoni Yesu erokamano.
Mrudishia Yesu shukrani.
E tichne mosechung' koda.
Kazi hiyo imeshasimama na sisi.
Kakoro amako ni Nyasaye apil.
Nikipigia shikia Mungu apili.
Yesu opaki.
Amen.
Kakoro obedo matek.
Kama kimekuwa kigumu, kama karo hakuna, hiyo ni jambo narudi kwa Jehova.
Kaka nyithindo dhi skul onge. To mano wach madok e nyim Jehova. Koni Ruoth ipar kaka nyatiyoni.
Na mwaza ulifikiria jinsi nilikuwa nakutumikia.
To Daudi wacho nang'o?
Daudi anasema nini?
Pok onego ng'ama ler.
Kama mbegu ya mtakatifu kama imewachwa.
Kojwang'. Yesu opaki.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
Tiyo ni Jehova Nyasaye ok obedo kayiem nono.
Kutumikia Jehova Mungu haijakuwa bure.
In bola bola.
Wewe tupa tu.
Bola bola.
Tupa tu.
Nitie odiechieng' moro achiel.
Kuna siku moja utasema Jehova, waza jinsi nilikutumikia.
Ibiro wacho ni Jehova. Ni Ruoth ipar kaka natiyoni. Agoni Ruoth erokamano.
Mrudishie mfalme shukrani.
Nyocha awinjo ka jayalo wuoyo.
Nilisikia mhubiri akisema
Ni ji odong' ma kata joma kawo jayalo.
watu wamebaki na kusindikiza mhubiri.
Kata mana ng'ama kawo jayalo.
Hata mmoja ambaye anachukua mhubiri peke yake, kuchukua tu mhubiri hivi, mtu apeleke kwake, akule tu na Mungu.
Kawo akawa jayalo. Ma ng'ato tere ode. Mondo ochiemi gi Nyasaye. Yesu opaki jowa.
Amen.
Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Iyudo ka Nyasaye nie kambi, jayalo nie kambi kanyo.
Unapata mhubiri ako pale kwa kambi, mtu anakula, mwingine anakula peke yake kwa nyumba, anakaranga yeye mwenyewe na akule kila siku, na mjakazi wa Mungu ako kambini.
Ng'ato chiemo kende e ode. Otedo mochiem pile. To jatich Nyasaye nie kambi. Onge kata sama onyise jakwath.
Hakuna hata saa anamwambia mchungaji, mchungaji, siku ya leo nataka mhubiri akuwe mgeni wangu.
Jakwath odiechieng' ma kawuono. Adwaro jayalo mondo obed wendona. Mano wach mane kelo tich mayot.
Hiyo ni jambo lilikuwa linaleta kazi rahisi.
Jotich Nyasaye ne walara alara.
Wajakazi wa Mungu tulikuwa tunang'ang'ania tu.
Agoni Yesu erokamano.
Mrudishia Mungu shukrani.
Ne gionge seche mag budho.
Hatukuwa na wakati wa kukaa.
Ne ok gibudhi.
Hawakuwa na keti.
Yesu opaki. Nikech ne wadich kodgi.
Amen. Tulikuwa na shughuli nao.
To mano wach machung' kodwa.
Hiyo ni jambo imesimama na sisi.
Imako ni Nyasaye apil.
Unashikia Mungu hukumu.
Ruoth ipar kaka ne wachiemo kodi.
Waza jinsi nilikuwa na wewe.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sama ng'ato war, to ochalo ng'ama ourore.
Wakati mtu ameokoka anafanana na yule mjinga, sababu vitu vyake vyote anaona apatie Mungu.
Nikech gige te oneno mana ni omi Nyasaye. Yaani ngimane odwa mana nodag gi Jehova.
Maisha yake yote anataka aishi na Mungu.
Odwa nochiem mana gi Nyasaye.
Anataka tu akule na Mungu.
Ochalo ng'ama ourore.
Anafanana na yule mpumbavu na wakuishi kwa ploti ambayo tulikuwa naishi.
E plot kuonde mane wadakie. Yesu opaki.
Amen.
Jo jirande nokawa ka joma ourore.
Watu wa majirani walituchukua kama wenye wapumbavu.
Kendo ne gikawa ka joma ketho pesa.
Tena walituchukua kama wenye wanaharibu pesa, kama wenye wajui kazi ya pesa.
Ka joma kia tij pesa. Joyalo ne wuok to moro wuok to moro donjo.
Sababu wahubiri walikuwa wanatoka na mwingine anaingia.
To mana dak e piny Burukola.
Mahali nilikuwa naishi hapo Gulukola, niliishi katika barabara mahali wajakazi wa Mungu walikuwa wanapita.
Ne adak e dir yo. Kama jotich Nyasaye ne kale. Kendo kok ne gidonjo.
Tena kama hawajaingia, na mhubiri anaweza niita, ananiambia binti wangu ulipotea, kwa nini napita kwa hiyo mlango yako
To jayalo nyalo luonga. Okoni nyara ni lal. E sama akalo e rang'ai kacha. Ok awinjo ka nitie moro.
na sijasikia kama kuna uvumbi mwingine ili niingie?
Mondo mi adonji. Yesu opaki. To sama ne gichopo kanyo, to nitie spark mane makogi.
Amen. Na wakati walifika hapo, kuna kitu kilikuwa washika kama spaki, wakiingia hadi kwa nyumba.
Ka gidonjo e ot. Yesu opaki.
Amen.
Mano wach manakelo e nyim Nyasaye.
Hiyo ni jambo ambayo nilikuwa nayo mbele ya Mungu.
Sama nyithindo dhi sikul, ok moro chanda jo Nyasaye.
Wakati wa watoto wanaenda shuleni, haisumbui watendakazi wa Mungu.
Amako ni Jehova pi.
Nashikia Jehova pia.
Koni Ruoth ipar koro.
Nafikiria Mungu waza sasa.
Gi ng'ama nakano ni Nyasaye.
Wakati nilikuwa nakufaidi kwako sasa.
Aye goni Ruoth erokamano.
Mrudishia mfalme shukrani.
Chunya ogoni Ruoth erokamano.
Moyo wangu umerudishia mfalme shukrani.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ruoth ma Nyasaye osetwaro ka.
Mjakazi wa Mungu ashanguruma hapa.
Kendo jakwath yalo ka pile.
Tena wachungaji wanahubiri Hapa.
Ywak en mana ywak.
Kilio ni kilio.
Tiyo be mana tiyo.
Kutumika pia ni kutumikia.
Yesu opaki.
Amen.
Ka jotich Nyasaye kik inyal kawo mitere odi.
Kama wajakazi wa Mungu hao huwezi kuchukua upeleke kwako.
Ng'at Nyasaye gima ibiro yudo onge.
Na mjakazi wa Mungu hakuna kitu utapokea.
Kata iywagi onge ibiro chung' kama ichung'ie.
Hata ulie hakuna kitu utapata mahali umesimama.
Kok inyal chiemo gi Nyasaye, timeth kod Jehova.
Kama huwezi kula na Mungu na ukunywe na Mungu hadi kushoto na kulia iliisha.
Nyaka chama chich norumo. A Yesu opaki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Achama chich.
Kulia kushoto
Mimose jatich Nyasaye gimoro ni e lwete.
ambayo unasalimia mjakazi wa Mungu kwa kitu mkononi.
Mano siri nigi Nyasaye.
Hiyo ni siri yako na Mungu.
Agoni Ruoth erokamano.
Mrudishia mfalme shukrani.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Tiyo ni Jehova.
Kutumikia Jehova inafundishwa tena inahubiriwa.
Ipuonjo kendo iyalo. Nitie joma osepuonje moloya gi ber.
Kuna wenye washaifundisha kunishinda na wema.
Mano wach monego ing'e.
Ni jambo unastahili kufahamu.
Ni Ruoth onego alami, onego atini, mondo ane tekoni maduong'.
Nastahili kuabudu, nastahili kutumikia. Nione nguvu yako kubwa.
Yesu opaki.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
Eka ibiro ting'i malo e dier ogendini mag piny, e nyim wasiki ka, nyaka nyithindi mawuoyo.
Ndio utainuliwa juu kati ya mataifa ya dunia, mbele maadui wale, hadi kwa wanawake wako wengine wa kwenyu wanauliza Mungu wako yuko wapi?
Nikech pile gipenjo ni Nyasachi no ere. Agoni Ruoth erokamano.
Amen.
Gipenjo ni iywago gang'o?
Wanauliza wanalia nini?
Ma be ji chala chala, to ji roma roma, kama ji dhiye be onge.
Si watu wanafanana tu na watu wanatoshana hivi, mahali watu wanaenda pia hakuna.
Agoni Ruoth erokamano.
Mrudishia mfalme shukrani.
Thuolo moro yuora moro penja.
Nyakati nyingine shemeji yangu aliniambia, akaniambia unalia nini?
Penjo tiywago gang'o? Agoni Yesu erokamano.
Nikamwambia amen.
Yesu opaki.
Amen.
Nopenja, ang'o miywago ga?
Aliniuliza ni nini mnalia?
Ka koro an e piny kaluo.
Kama nikiwa huko Kaluo.
Agoni Yesu erokamano.
Amen.
Nakoni Ruoth ni winjo.
Nilieleza mfalme, unasikia?
Iwinjo gima wasika openja.
Unasikia kenye maadui wameniuliza.
To adwa ni oneni Nyasaye.
Wanataka kuone Mungu.
Kendo ne gima iywago gang'o?
Tena aone kile tunalilia.
Nyasaye nobiro.
Mungu alikuja.
Ndalo noyudo ka ot onge.
Nyakati hiyo nilipata kama nyumba hakuna.
An e ot moro mar gebo.
Niko kwa nyumba nyingine ambayo ya Gebo.
Mano ot magogo dala.
Nyumba ambayo tuliingia nayo.
Openja ni iywago gang'o?
Wananiuliza mnalilia nini?
Nakoni Ruoth ni winjo.
Nikamwambia mfalme, unasikia?
Bi mondo idwoke gima iywago.
Nataka ujibu kenye mnataka.
Nyasaye nobiro gi tie maduong'.
Mungu alikuja na uvumbi kubwa.
Akoni Ruoth in ema nigi dwoko.
Nasema Mungu ndiye akona jibu.
Ruoth nokelo ot permanent.
Mungu alileta nyumba ya kifahari.
Ochako orwako stima e iye.
Tena akaleta stima ndani yake.
Sama noduogo kogoyo wang'e.
Akakuja akapiga macho hapo.
Openjo ni kara tie uhingowa.
Akauliza tena mnatushinda tena.
Yesu opaki.
Amen.
Ochako olokore.
Tena akageuka.
Openjo kara tie kendo uhingowa.
Akauliza tena sisi mnatushinda.
Koro kendo oloko.
Tena amebadilisha.
Yesu opaki. Agoni Ruoth erokamano.
Nikarudisha shukrani.
Wan gi Nyasaye ma ka watiyoni.
Tuko na Mungu tumemtumikia.
Nyasaye no nigi dwoko.
Mungu ako na jibu.
Gik ma wasiki penjo te, Nyasaye biro dwoko.
Kile maadui wako wanauliza kila siku, Mungu atawajibu.
Ok kokalo kuom ywak, to mana kokalo kuom tich.
Si kupitia kilio, kupitia tu kumtumikia.
Wena ywak miseywak.
Wacha kilio ushalia.
We wawuo kuom gima iluongo ni tich.
Wacha tunene kitu inaitwa kazi.
Tich ema golo ng'ato.
Kutumikia ndio inatoa mtu.
Yesu opaki.
Amen.
Tich ema biro puonjo ni nyathi.
Kazi nitafundisha mtoto wako.
Tich ema biro chung' kodi.
Kazi nitasimama na wewe.
Yesu opaki.
Amen.
Dhako matiyo ni Nyasaye.
Mke anatumikia Mungu.
Kata dichuo ok bed piny.
Hata mume aketi chini, atakula kazi anafanya.
Ni onge tich motiyo. Yesu opaki.
Amen.
Amina.
Amen.
Kata dichuo ok bedi ni tich orumo.
Hata mume aketi, ati kazi imeisha.
Mano wach mana anyiso Nyasaye.
Hiyo ni jambo nilieleza Mungu.
Ka tich rumo ni dichuo, owacho ni tich orumo.
Kazi ikiisha mume anasema kazi imeisha.
Akoni iwinjo, mari to ok orumo.
Nimekamweleza unasikia? Yako haijaisha.
Mar jogo to orumo, mari to podi.
Ya hawa ndio imeisha, yao haijaisha.
Agoni Ruoth erokamano.
Nimerudishia mfalme shukrani.
Chunya omiyo nying Yesu duong'.
Ninapata jina Yesu, napata utukufu.
Gimomiyo awuoyo kamano, ni mari pok orumo.
Kwa nini nanena hivyo? Yako haijaisha.
Nikech ang'eyo kaka atiyo ni Nyasaye.
Sababu nafahamu jinsi namtumikia Mungu.
Akoni mari pok orumo.
Nasema yako haijaisha.
Dog e ofis ibiro ndiki.
Rudi ofisini utaandikwa.
In ibiro duoki e tich.
Wewe utarudishwa kazi.
E iduoke pile ka pile.
Anarudishwa kila mara.
Nikech amako ni Nyasaye piny.
Sababu mimi pia nasikia Mungu kumu.
Ma ok ndalone.
Hii si nyakati yake.
Mondo mi oritaya.
Ili aretire ama kazi muishie.
Kata mondo tich orumne. To pod en nyithindo onego puonj.
Na anastahili kufundisha.
Yesu opaki.
Amen.
To mana kitiyo.
Na ukitumikia Mungu na kulia na kutumu na kazi, itashindikana kwa kazi na kilio.
Ywak to kod tich. Biro lore ywak gi tich. Yesu opaki.
Amen.
Wan ing'e ni ne wapiem.
Unajua sisi tulikuwa tunabishana.
Ka Nyasaye otimo ne ng'ama chielo, ipenje ni nikalo ka nade?
Mungu akitendea mwingine, unamuuliza ulipita hapa jinsi gani?
Koni nyara nya tiyo ni mana Jehova.
Ananieleza binti wangu nilitumia tu Jehova.
Agoni Yesu ni erokamano. E Yesu opaki.
Amen. Yesu asifiwe.
Wan gi mon mangudi.
Kuna wanawake wachoyo.
Wan gi chuo mangudi.
Kuna wanaume wachoyo.
Yesu opaki.
Amen.
E ineno ofuke gi.
Kwa mfuko zao.
E thuol ni ofuku.
Nyoka iko kwa mfuko zao.
En kosa lwete ofuku.
Akiingiza mkono kwa mfuko, hadi shilingi 50 anajua.
Nyaka siling 50 ong'eyo. 100 be ong'eyo kok ogolo wallet.
100 pia anajua akitoa kwa waleti.
Yesu opaki.
Amen.
Moko be kendo kato kando kando.
Mwingine pia anaweka kando kando.
Madhi tiyo ni Nyasaye.
Hii inaenda kutumikia Jehova Mungu.
Ma to koro kamul.
Hii naye sasa siguzi.
Ma mara.
Hii ni yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ibiro ywak ndi.
Utalia sana.
Yesu opaki.
Amen.
Onge duoko mibiro yudo.
Hakuna jibu utapata.
Yesu opaki.
Amen.
Wan watini Jehova Nyasachwa.
Tutatumikia Jehova Mungu wetu.
Agoni Yesu erokamano.
Mmerudishia Yesu shukrani.
Okoni Musa ni Musa, idhiyo mondo itini Nyasachi.
Akaeleza Musa, Musa, nenda utumikie Jehova Mungu wako, ili na vitu vyako, enda na vitu vyako zote.
In kod gigi te. Agoni Yesu erokamano.
Amen.
Ok awuo gi mon mawe wallet e ot.
Sineni na wanawake kwa nyumba.
Moko we nyaka kibeti.
Wengine wanaacha kibeti zao kwa nyumba.
Sama ipuonjo tich kama, to chunye ywak ni awe pesa e ot.
Wakati anafundisha kutumikia hivi, na nalia aliacha pesa kwa nyumba.
Awuoyo kod mon mane ogony kod gimoro amora.
Na nena na wanawake walitolewa na kila kitu chao, sababu Mungu wetu atataka nini?
Niwira nok en Nyasaye biro dwaro ang'o? Agoni Yesu erokamano.
Amen.
Amina.
Amina.
En dhako moe mfuko ne.
Ni mke mfuko yake, kibeti chake ameachia Mungu.
En kibede weni Nyasaye. Ya Yesu opaki.
Amen.
Chuny ogoni Ruoth erokamano.
Moyo wangu umerudisha shukrani.
Nyasaye dhako matiyo ni Jehova.
Mungu anapenda mke anatumikia Jehova.
Nyomiyo kadonjo ka, adonjo gi kibeti marach.
Ilifanya nikiingia hapa, nikaingia na kibeti mbaya, nikaeleza Mungu hii kibeti si kibeti changu.
Akoni Nyasaye ni wadok bedo nyaka ting'e muma. Akoni Ruoth ni kel kibeti haraka.
Nikamwambia leta kibeti nyingine haraka ambayo inaweza beba agano nyingine mzuri.
Wanyalo ting'e muma man gi Ruoth nyokelo gima long'o.
Mfalme alileta kitu mzuri.
Agoni Yesu erokamano.
Amen.
Nikech in gi kifungu mare.
Sababu niko na kifungu yake.
Gimidwaro tiyawo.
Kenye nataka unafungua.
Agoni Yesu erokamano.
Amen.
Gimidwaro tiyawo.
Unachohitaji unafungua.
Nikech osegoli gi gimoro amora mondo itini gi Jehova.
Sababu ushaondolewa na kila kitu, utumikie Jehova.
Chuny ogoni Ruoth erokamano.
Moyo wangu umerudishia Jehova shukrani.
Jal mwadwa ni watini ok abi loso mokalo kanyo.
Ndio nataka tumtumikie. Sitatengeneza zaidi hapo.
Agoni Yesu erokamano.
Nimerudishia Mungu shukrani.
Wadwa ni watini Nyasachwa.
Nataka tutumikie Jehova Mungu.
Jal manogolowa e piny Misri, manogolowa e twech.
Yule alituondoa nchi ya Misri, yule alituondoa kwa kifungo.
Ka Farao diyowa matek, mano jal mawuoyogo, mong'eyo ni onego oti ni Nyasaye.
Kama Farao ametufunga sana, huyo ndiye ananena na yeye. Yule anastahili kutumikia Mungu kupitia fungu la 10 na kile kitu mzuri.
Kokalo kuom achiel kuom apar, en jago mong'eyo maber. Yesu opaki.
Amen.
Yesu opaki. En opogo kod Nyasaye.
Amen. Yeye anagawa na Mungu.
Chuny omiyo nying Yesu noduong'.
Moyo wangu umepatia Mungu shukrani.
Mano kibiro neno bad Nyasaye.
Ndio naye utaona mkono wa Mungu.
Kata ohandi mineno itimo, ibiro neno mana Nyasaye.
Ukiona ile kunatenda, utaona tu Mungu.
Kitiyo ni Jehova.
Mfalme ndiye anatafutia.
Agoni Yesu erokamano.
Mmerudishia mshukuru shukrani.
Ka Yesu opaki.
Amen.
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 Ok adonj na kwecho.
Siingia tunaomba.
Nakwayo dichuo ni yawa koro kawuono an wacham ang'o?
Naomba mume ati leo tutakula nini?
Obiro yudo ka asetedone.
Ati si anakuja anapata nishampikia.
Be atedone gima long'o.
Tena nampikia kitu mzuri.
Openjo pesa iyudo kanye?
Ananiuliza pesa umepata wapi?
Abiro gi giga.
Nimekuja na vitu zangu.
Agoni Yesu erokamano.
Nimerudishia Mungu shukrani.
Duong' odog ni Yesu. Ok awuo gi dhako mabudho.
Utukufu rudi kwa Yesu. Hatutaki mke anaketi.
Obudho.
Anakaa.
Orito dichuo.
Anangoja mume.
Ka dichuo odong' e kor yo, ya chieng'no chako nindo kech.
Mume akibaki kwa barabara, hiyo siku anaanza kulala njaa.
Agoni Yesu erokamano.
Amen.
Dhako man gi gir lwete.
Mke kuna kitu cha mkono, anatumikia Jehova.
Matiyo ni Jehova. Goni Ruoth erokamano.
Mrudishie mfalme shukrani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wan opuonja kata oduma.
Tulifundishwa hata mahindi ambayo unachoma kwa hii karibu ya barabara iko na pesa.
Ibule dho ndarani. Odumano nigi pesa. Yesu opaki.
Amen.
Gimoro amora miketo e lweti.
Kila kitu umeweka mkono yako, ukitumikia nayo Jehova Mungu, inafanya Mungu anabariki tena na kuinua nayo juu.
Kitiyo ni Jehova Nyasaye. Gino Nyasaye gwedho. Kendo ting'i go malo. Yesu opaki.
Amen.
Johanda bedo.
Wa biashara wa kuketi.
Haleluya.
Haleluya.
Chuo ma jojua kali.
Wanaume wa jua kali ambayo wanasema jua kali hakuna hapa.
Nawinjo jua kali onge ka. Ka nitie tije madongo mag ofis.
Hapa kuna makazi makubwa kubwa za ofisi ambaye mume anajiajiri.
Ma dichuo ndikore kende. Ong'e kaka ofail tije.
Anafahamu jinsi anapanga kazi yake.
Agoni Ruoth erokamano.
Nimerudishia mfalme shukrani.
Ok tich ma mindi dhi gone koko.
Si kazi ya kienda napigiwa makelele.
Kolewo chieng' Jumapil to koko bare ndasi.
Akichelewa siku ya Jumapili kelele inamchosha.
To omiwa kifungu mar kawo gimoro amora mwadwaro kokalo kuom tiyo ni Jehova.
Tumepewa kifungu ya kuchukua chochote tunachohitaji kupitia kutumikia Jehova.
Agoni Yesu erokamano.
Amerudishia Yesu shukrani.
Kitiyo ni Nyasaye, ibiro yudo gik mabeyo nyaka mag pinyni.
Ukitumikia Jehova utapata vitu mazuri hadi za hii ulimwengu.
Ibiro chiemo maber, ibiro dak maber, ibiro rwakri maber.
Utakula vyema, utaishi vyema, utajivisha vyema.
Agoni Yesu erokamano.
Amen.
Yesu opaki.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Duong' odog ni Yesu.
Tukufu rudi kwa Yesu.
Amen.
Amen. Tena hapo amen kidogo.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Sami pogi bahasha.
Sami wagawe bahasha.
Goni Yesu erokamano.
Mmerushia mfalme shukrani ambaye unataka tumikie.
Jal mwadwa ni watini. Un unutina, to an agwedhu, anating'u malo nyaka dier ogendini mag piny abiro ting'i.
Nyinyi mtamtumikia, mimi nitawabariki, nitawainua juu hadi katikati ya mataifa ya ulimwengu.
In ibiro ting'i ating'a.
Mtainuliwa, mtainuliwa tu, utapita tu mambo magumu.
Ibiro kalo akala weche matek. Agoni Ruoth erokamano.
Mmerushia mfalme shukrani.
Nyithindi biro puonjo apuonja.
Iwe utafundisha tu, utaenda tu vyema, sababu unatumikia Jehova Mungu wako.
In ibiro dhi adhiya maber. Nikech itiyo ni Jehova Nyasachi. Agoni Ruoth erokamano.
Mrudishie mfalme shukrani.
Emomiyo Ruoth owuoyo kuom dhako mariek manyalo dimbo ode.
Ndiposa mfalme amenena kwa mke mwerevu ambaye anaweza lenga nyumba yake.
Yesu opaki.
Amen.
Dhako mariek manyalo rito ode.
Mke mwema anaweza linda nyumba yake.
Dhako machung' gi ode.
Ni mke amesimama na nyumba yake, amesimama na mume.
Ochung' kod dichuo. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ka dichuo okoso koni, to oyudo koni.
Mume akikosa huku, anapata huku, anapata, amepatia mume amani.
Omiyo dichuo kwe. Yesu opaki.
Amen.
Wan gi mon moko.
Kuna wake Yule anaomba na anaketi na anaomba kwa dini ya kupewa.
Agoni Yesu erokamano.
Amen.
Ae dini no rach.
Toka kwa dhehebu ni mbaya.
Yesu opaki.
Amen.
Tini Jehova Nyasachi.
Tumikia Jehova Mungu wako.
Iyudo gir lweti mondo imaki.
Kuna kitu cha mkono yako ushike.
Inyalo luongo jatich Nyasaye odi.
Unaweza ita mjakazi wa Mungu kwa nyumba yako.
Agoni Ruoth erokamano.
Amen.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Dhako mariek.
Mke mwerevu.
Iluongo jatich Nyasaye odi.
Unaita mjakazi wa Mungu kwa nyumba yako.
Tichiemo gi Jehova.
Unakula na Jehova na unaishi na Mungu.
Tidak gi Nyasaye. Nitie moro Nyasachino biro ani malo.
Pengine Mungu wako huyo atakuinulia juu kama dunia ni ngumu.
Kaka piny tek. A Yesu opaki.
Amen.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu rudi kwa Yesu.
Onge mon.
Si wake.
Ema Ruoth osiemo.
Si ndio mfalme ameonyesha.
Ni dhako mariek.
Mke mwerevu ndiye analenga nyumba yake.
En ema obidho ode. En ema ochung' gi ode.
Ndiye amesimama na nyumba yake.
Dhakono mondo ochiew gokinyi.
Huyo mke anarauka asubuhi, anaenda kutafuta.
Odhi manyo. Yesu opaki.
Amen.
En ochungo kala dichuo.
Yeye anasimama anapita mwanamume.
Kendo kama odhi nindo, ochako kala dichuo.
Hata kama mwanamume analala, anapita mume.
Nikech otiyo matek.
Sababu anafanya kazi sana.
O Yesu opaki.
Amen.
Onindo molewo.
Analala akichelewa, tena anaamka mapema.
To ochung' chon. Yesu opaki.
Amen.
Wan gi mon ka.
Kuna wake hapa.
En motelo dichuo e kitanda.
Yeye anatangulia mume kwa kitanda.
Tinde kosenindo kuro.
Akishalala hapo.
Yesu opaki.
Amen.
Dhako mofuwo.
Mume mjinga.
Yesu opaki.
Amen.
Adogo dong ni Yesu.
Amen.
Amina.
Amina.
Ayie nying Yesu duong'. Wadwaro wati ni Nyasaye.
Nimepatia jina la Yesu tukufu. Nataka tumikie Jehova Mungu.
Kanisa matiyo ni Nyasaye yudo mapek onge.
Kanisa inamtumikia Jehova Mungu. Hakuna uzito.
Nikech gichung' gi Nyasaye.
Sababu umesimama na Mungu.
Yesu opaki.
Amina.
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 Pek onge kanisano.
Uzito hakuna kwa hiyo kanisa.
Giromo ga tiyo ni Nyasaye.
Tena wamependa kutumikia Jehova Mungu.
Agoni Yesu erokamano.
Amen.
Wadwa chung' mondo wati ni Jehova.
Tunataka tuinuke tutumikie Jehova Mungu.